Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina ndugu yangu Muislamu naitwa Hassibu Abdul-jabbar Harun, ni mwalimu katika kituo cha kulelea watoto wetu yatima kilichopo katika markaz ya Daru Fatma, Daru Bilal, Ilala, mkoa wa Iringa nchini Tanzania. Nikukaribishe ndugu yangu Muislamu katika ilmu, kufaidishana na kuwezeshana katika upande wa ilmu inayohusiana na tajweed, ahkamu tajweed. Maanake tunafahamu Qur'an al-Karim, Allah tabaraka taala anasema ta Qur'an, tusome Qur'an kwa uzuri, akimwambia Mtume, lakini ndio anatuambia sote. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tusome Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Kwa hiyo Qur'ani ina kanuni zake, ina ahkamu zake, ina sheria zake. Hivyo basi tuungane pamoja mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kwa kuifuatilia chaneli yetu hii ya Qiblaten FM ambayo kuanzia hivi sasa itakuwa ndio inaanza rasmi katika darasa hii la upande wa Qur'ani, lakini tutakuwa tunadili kwenye hukumu, ahkamu tajweed, hukumu za tajweed. Kwa inshallah nikukaribishe kuanzia leo ndugu yangu Muislamu. Tutakuwa na mtindo wa season, manake episode kwa episode mpaka tutapofika tamati biidhnillah tabaraka taala. Uko nami al-Ustadh Hassibu Abdul-jabbar Harun, bila kusahau nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Saadi Ibn Suleiman, Allah muhifadhi. Naam, tunaanza darasa letu kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika makutano yetu ya sehemu mbalimbali, kwenye hafla za Qur'ani, kwenye sehemu mbalimbali zinazohusiana na Qur'ani, huwa tunasikia kitu kinachoitwa tajweed. Na wengi wanafikiri tajweed ni ule usomaji wanaosoma tu watu vile, A'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mara nyingi nadhani tutakuwa tunasikia ndugu zangu, mara kwa mara watu wakisoma Qur'ani kwa njia hii. Imekuwa maarufu kusema njia ya tajweed. Lakini mtu akisoma kama hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tunasema njia hii ni njia ya tartib. Lakini sisi leo lengo letu si kwenda huko kwenye mambo ya aina ya usomaji wa taratibu wa ghunna, kughani na usomaji huu wa murattal. Lengo letu ni kusomeshana na kuelekezana katika somo la ahkamu tajweed. Na leo tunaanza na maana yenyewe ya tajweed. Unaposikia tajweed, tajweed ni nini na nini maana ya tajweed? Kwa hiyo ninakuomba ndugu yangu tuwe pamoja katika darasa hii, na insha Allah lengo ni kukumbushana, na si kwamba ninajua sana, isipokuwa kwa kile kichache ambacho Allah ameniwezesha nimeona nikupe faida ndugu yangu Muislamu, na mkamilifu ni Allah tabaraka taala. Kuna sehemu nitakuwa naenda kinyume na usahihi wake, basi Allah atanisahihisha, lakini pia na wewe ukiona kuna sehemu nimekosea, insha Allah tutawasiliana. Comment zitakuwepo chini, tutazifanyia kazi, lakini pia kwa nambari za simu 0673 12 6297. Insha Allah tutakuwa pamoja pindi tutapoona kuna kasoro yoyote inahitajika kurekebishwa, na mimi nitakuwa tayari kurekebika katika kasoro hiyo ikiwa iko sahihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza somo letu ambalo nimesema ni la ahkamu tajweed. Somo letu ni tajweed. Tunaposema tajweed tunakusudia nini? Yani ma maana tajweed? Ma maana tajweed? Ma maana at-tajweed? Tena lughatan wa istilahan. Ma maana at-tajweed? Ma maana at-tajweed? Tukisema tajweed maana yake ni nini? Tukumbuke tajweed ni neno la Kiarabu. At-tajweed ni neno la Kiarabu. Tunafahamu maana yake katika lugha hiyo ya Kiarabu. Maana yake ukimwona Mwarabu anaposema tajweed anamaanisha nini?
Tuwe pamoja ndugu yangu Muislamu, ili tupate ile faida tunayokusudia. At-tajwid lughatan at-tahsin. At-tahsinu. Hii ndio maana yetu kilugha. Katika lugha ya Kiarabu, Mwarabu anaposema at-tajwid anamaanisha at-tahsin, yani kufanya vizuri. Kitendo cha mtu kufanya vizuri yani kitendo kile cha uzuri at-tajwid. Na ndio maana hata katika kusoma kwetu kwa watu wengine tushapitia katika madaris, utakuta unapofanya vizuri katika mtihani mwalimu anakuandikia jayyid au jayyid jidda, yani vizuri sana. Kwa hiyo jawada mujawidu tajwidan ndio hii kilugha ni at-tahsin, ni kufanya vizuri. Kwa hiyo Mwarabu pindi anaposema at-tajwid anamaanisha ni kitendo cha kufanya vizuri. Nadhani katika mwanzo wetu wa darasa tumeanza somo hili la tajwidi na tumepata maana sasa kamili ya tajwidi katika lugha ya Kiarabu. Sasa tuingie katika upande wa kisheria. Hii ni lugha ya Kiarabu. Tuingie katika sheria ya maulama ahlu tajwid, maulama hawa ahkamu tajwid wanaposema tajwidi katika sheria wanamaanisha nini? Wanaposema at-tajwid katika sheria wanamaanisha nini? Yaani katika istilaha za wanachuoni katika istilah za wanachuoni, maana kisheria anaposema at-tajwid, yani katika sheria istilah, anaposema katika sheria, maana katika sheria, na ndio maana sio tajwidi tu, hata somo una somo la tauhidi. Tauhidi kuna kitu kinaitwa kilugha, maana lugha ya Kiarabu, lakini kisheria ni sheria ya dini ya Uislamu. Unaposikia labda hija, nini maana ya hija kilugha? Utatafsiriwa maana yake, lakini nini maana ya hija kisheria? Utaambiwa maana yake kisheria, maana yake sheria ya dini ya Uislamu. Na hapa tunaposema at-tajwid fi istilahan, tunakusudia maana ya tajwidi katika sheria ya Uislamu, lakini kupitia maulama wa ahlu al-Quran, ahlu tajwid, au wanachuoni wetu wa Qur'ani wametuwekea maana ya tajwidi katika sheria. Maana yake ni kama ifuatavyo, ndugu yangu Muislamu, tuwe pamoja. At-tajwid fi istilahan tilawatu al-Quran al-Karim, tilawatu al-Quran al-Karim bi'ita'i, ana kidogo boardmark inaanza kuisha, bi'ita'i kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Wa mustahaqqahu. Naam, ndugu yangu, hii ndiyo maana ya tajwidi. Neno tajwidi hili maana yake katika sheria ni tilawatul Qur'ani al-Karim, ni kitendo cha kusoma Qur'ani tukufu, ni kuisoma Qur'ani tukufu, si kuisoma tu, bi'ita'i kulli harfin haqqahu, bi'ita'i kulli harfin haqqahu, kwa kuipa kila herufi haki yake. Maana yake kumbe tunajifunza katika Qur'ani, kila herufi unayoiona katika Qur'ani inakuwa na haki yake. Sasa ili tuone wewe umefanya vizuri katika kusoma kwako, ni kuipa kila ile herufi ambayo ipo katika Qur'ani haki yake. Mathalan, herufi hii ni qaf, haki yake ni kutamka qaf, si kutamka kaf. Utakapotamka kaf, maana yake hujaipa haki yake. Kwa hiyo ili uonekane umefanya vizuri katika sheria, Uonekane wewe umefanya tajwid katika sheria ni kusoma Qur'ani vizuri, Qur'ani tukufu, kwa kuipa kila herufi haki yake. A, ba, sio ba unasema ma, yani sehemu ya b, ya ba wewe unatamka ma, sehemu ya dadi wewe unatamka swad, utakuwa hujaipa herufi haki yake. Kwa hiyo bi'ita'i kulli harfin haqqahu, kwa kuipa kila herufi haki yake, wa mustahaqqahu, na kinachostahiki katika hiyo haki. Mathalan qaf ni hii hapa, hii ni qaf ina fatha. Kwa hiyo inawezekana nikaipa herufi haki yake nikasema qaf, lakini kinachostahiki katika haki hiyo ni fatha, mimi nikasema qu, yani qaf dhamma qu, yani hapo kuna fatha, nataka niseme qa, mimi nikasema qu, bado sijafanya tajwidi, bado sijaipa haki yake hii Qur'ani, kwa sababu tunaambiwa na wanachuoni wetu, ili uonekane umefanya tajwid, umefanya vizuri katika sheria, ni kuisoma Qur'ani tukufu kwa kuipa kila herufi ambayo ndio hii na nyingine herufi zingine haki yake, wa mustahaqahu ndio hiki na kinachostahili katika haki hiyo. Kama herufi ni fei, basi tamka fa, yani kama herufi ni fa kwa Kiarabu tamka fa, na hiyo fa ikiwa na fatha basi ipe fatha. So ni kweli umepatia herufi ya fa, lakini ukaweka haraka nyingine ya kasra labda fi, utakuwa bado hujaipa herufi haki yake, na maana halisi ya tajwidi utakuwa bado hujaipata. Kwa hiyo ndugu zangu, at-tajwid lughatan at-tahsinu, tajwidi maana yake katika lugha adhim ya Kiarabu, lugha tukufu, lugha ya Qur'ani hii ni kufanya vizuri. Wastilahan, na tajwidi maana yake katika sheria, tilawatul Qur'ani al-Karimi, ni kusoma Qur'ani vizuri, ni kusoma Qur'ani tukufu, afwan, ni kusoma Qur'ani tukufu bi'ita'i kulli harfin haqqahu, kwa kuipa kila herufi haki yake, wa mustahaqahu, na kinachostahiki katika hiyo haki. Nimetoa mifano, maana yake mfano hii ni lam, lam fatha la. Kama ni lam fatha la, au tuchukulie lam dhammalu, kwa kuendana na maelezo haya, bi'ita'i kulli harfin haqqahu, kwa kuipa kila herufi haki yake. Hii hapa ndo lam. Ili tuipe haki yake tutamke lam. Tukitamka mimu hapa hatujaipa haki yake. Tukitamka wau hapa hatujaipa haki yake. Halikadhalika tukitamka fei hapa hatujaipa haki yake. Kwa hiyo ili tuipe haki yake ni lazima tutamke vile vile lam, kwa mujibu wa maelezo ya wanachuoni wetu, bi'ita'i kulli harfin haqqahu, ndio hii lam lam hapa naipa haki yake. Sasa wa mustahaqahu ndio hii dhamma, na kinachostahili katika haki hiyo, hii haki ya herufi ina dhamma, basi nitasema lam dhamma lu, kwa ni lu. Siwezi nikasema la. Nikisema la, upande mmoja wa haki ya herufi kweli nimeipa ni lam, upande wa pili nitakuwa nimedhulumu, kwa sababu lam hapa ina dhamma, kwa hiyo inakuwa ni lu lu la li lu. Kwa hapa lam ina dhamma itakuwa ni lu. Kwa hiyo ndugu yangu, mpaka hapo nadhani umepata picha kamili ya namna gani maana ya tajwidi inavyokuwa. Katika lugha ya Kiarabu tunasema ni kufanya vizuri, lakini pia katika sheria ya Uislamu ni kitendo cha kusoma Qur'an tukufu kwa kuipa kila herufi haki yake na kinachostahiki katika hiyo haki. Yeyote atakayeipa herufi haki yake na kinachostahiki katika ile haki, basi huyo atakuwa amefanya tajwidi, atakuwa ameipata maana halisi ya tajwidi. Kinyume na hivyo atakuwa amekosea na hajaipa herufi haki yake. Huu ni mtihani mkubwa sana ambao tunao Waislamu wengi wa zama hizi, na hasa katika nchi yetu Tanzania. Wengi wetu tunakuwa tunakosea Qur'an, na wengi utakuta mashaallah mwalimu mzuri, ana hifadhi nzuri, lakini bahati mbaya amekosa somo hili muhimu sana. Ndugu zangu, watu wengi tunadharau, lakini nikwambie ndugu yangu, katika masomo muhimu sana ya kusoma, somo hili ni muhimu, kwa sababu hili somo ndio litakupa njia na dira na kanuni ya kuisoma Qur'an tukufu. Kinyume na hili somo, ndugu yangu, utabarangiza au utapita pita utakotaka wewe, lakini hutopita kiutaratibu wa sheria. Ili usome Qur'ani kisheria unavyotaka, hakikisha umesoma somo hili wala kwa uchache, ukajua yale mambo muhimu, ukajua hii hukumu ya tajwidi, hukumu yako wewe unasoma elimu ya tajwidi, dalili yake, lakini pia ukajua ahkam zile nuni sakina tanwin, wala kwa uchache ukajua vitu hivyo muhimu na ahkamu mududi, aina za madda, hukumu za madda. At least kwa unaposoma Qur'ani unakuwa unaelewa hapa nasoma kitu gani na hapa nikiwa nikosea nakosea vipi. Lakini bila kusoma hii kanuni utakuwa unaenda tu. Na tunafahamu Waislamu wengi tunaona usomaji wao wa Qur'ani wanalipua lipua kwa sababu ya kukosa hii kanuni. Yani hili somo ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu.
Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeelewana katika upande wa somo hili, upande huu wa tajwidi. Kama utakuwa kuna sehemu una mushkila, una kasoro kidogo hujaelewa, kwa kuwa nimeshataja namba za simu na tutakuandikia hapo chini namba za simu, basi insha Allah utanipigia kwa ajili ya maelezo ya ziada, maelezo marefu ambayo yatakukinaisha biidhnillah tabaraka taala. Kwa hiyo katika upande wa maana tajwidi insha Allah naona tutakuwa tumeelewana. Tumwombe Allah tabaraka taala atujalie mimi na wewe wenye kuelewa haya maneno, lakini pia na kusoma Qur'ani kwa vile Allah anavyotaka. Tujue kwamba mwenye kusoma Qur'ani huku akafuata sheria na hukumu za Qur'ani, malipo yake yanakuwa mara mbili zaidi kuliko mtu anayesoma soma Qur'ani mradi. Na ndio maana tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huenda muda mwingine rubal qari, huenda muda mwingine msomaji asoma Qur'ani wa huwa yal'anuhu, na aliyakuwa Qur'ani na mlaani. Kuna mawili, aidha anasoma Qur'ani vizuri tu lakini hafuati zile tabia za Qur'ani kama Mtume alivyokuwa, kana khulquhu alquran, Mtume alikuwa tabia zake ni za Qur'ani, manake ile Qur'ani inavyoonyesha kitu, inavyoeleza, na yeye anafuata vile vile. Lakini ikiwa wewe umesoma Qur'ani vizuri, umehifadhi vizuri, lakini tabia zako hazifanani na Qur'ani, maana yake Qur'ani inakuwa inakulaani. Hiyo ni kwa maana ya kwanza. Kwa maana ya pili ni kwa yule ambaye anasoma Qur'ani hivyo hivyo tu, hata kufundishwa na walimu, hata kusikiliza darasa kama hizi muhimu, yeye anataka kusoma soma Qur'ani tu imradi alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fi mathalan. Huyo namna hii ambaye hataki kujifundisha, hataki kujitahidi kujua namna anavyosoma Qur'ani, yeye anaona sawa tu anapokanyaga kanyaga vile, pia anaingia katika maana hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huenda akanasoma Qur'ani alafu Qur'ani hii pia inamlaani badala ya kumwombea dua na kumwombea shifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana katika kujifunza hii somo. Jamani, Qur'an ndio kila kitu. Kusoma Qur'ani kwa vizuri inapendeza. Au angalia mtu anasoma Qur'ani kwa ladha, sauti inakuwa nzuri, wallahi unaburudika katika nafsi. Lakini Qur'ani kwa anasoma ili mradi una kama mfano huko nyuma maamuma, imamu anakuswalisha Qur'ani akawa anasoma vizuri kwa hukumu zake na kwa utaratibu wake, huwa unaburudika pale kiasi cha kwamba unatamani aendelee asimalize. Lakini kama imamu bwana anakanyaga kanyaga sana sana, imamu atachoambulia kwa maamuma ni kusengenywa tu. Jamaa Qur'ani sio ovyo, afu anasoma sura ndefu, kwani simalize hili? Na hapo akomoa na pia karatasi mbili peke yake kwenye swala alfajiri. Watu wanasoma utumbo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe Allah atuwafikishe tuweze kusoma Qur'ani vizuri kama ambavyo imeteremka. Na ndio maana Mtume anasema anahitaji kusoma Qur'ani vizuri asome kama Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Naam. Hiki ni kipengele cha kwanza. Nadhani tutamalizia kipengele cha pili kwa episode yetu ya kwanza katika season 1, episode ya kwanza pia tutaishia hapa insha Allah katika kipengele ambacho nitakiandika cha pili. Nadhani tumeelewana hapa katika upande wa tajwid. Somo la mada yetu ni tajwid. Somo letu la leo tulianzia nalo ni at-tajwid, na litakuwa ni endelevu. Tumejifunza maana tajwidi. Maana tajwidi ni nini? Maana tajwidi, at-tajwid lughatan, tajwidi maana yake katika lugha ya Kiarabu at-tahsin. Yaani ukiona siku yoyote katika somo lote namba lughatan, inayokusudiwa hapa sio Kimakonde wala sio Kichina. Inachokusudiwa hapa ni lugha ya Kiarabu, kwa sababu hili neno ni la Kiarabu. At-tajwid lughatan, tajwidi maana yake katika lugha at-tahsin ni kufanya vizuri. Wastilahan, na maana yake katika sheria tilawatul Qur'an al-Karim ni kuisoma Qur'ani tukufu bi'ita'i kulli harfin haqqahu, kwa kuipa kila herufi haki yake, wa mustahaqahu, na kinachostahiki katika haki hiyo. Insha Allah tumombe Allah atuwafikishe kuweza kuipata haki ya Qur'ani kila herufi. Navyo swali ni ma hukmu ilmi tajwidi. Kama nilivyosema kuna hukumu mbalimbali ya mwenye kuacha swala, ya mwenye kufanyaje, lakini pia kuna hukumu ya elimu hii ya tajwidi. Hii elimu ya tajwidi hukumu yake ni ipi? Kwa yule anaenda kutafuta elimu ya tajwidi katika Uislamu na katika sheria ya watu wa tajwidi, wanampa hukumu gani huyu mtu? Tuwe makini hapa katika jawab. Anasema mwalimu wetu, hukmuhu fardu kifaya, fardu kifayati. Hukumu yake huyu mtu anaenda kujifunza elimu ya tajwidi ni faradhi ya kutoshelezeana, faradhi ya kutoshelezana. Maana yake anapofanya mmoja wetu ametuwakilisha wengine. Nadhani tunafahamu fardhul kifai ni ipi katika fiqh, nadhani utaikuta hiyo fardhul kifai, fardhu kifai na fardhu ain. Fardhu ain ni zile faradhi za lazima ambazo atakuwa kila mtu peke yake afanye, lakini fardhu kifaya ni faradhi ndio, endapo haijafanywa hiyo faradhi kifaya haijafanywa tutapata dhambi yote, lakini wakifanya baadhi yetu wanawakilisha wengine na dhambi na adhabu itatoka kwa wale wengine. Mfano, tunayo swala ya jeneza. Swala ya jeneza, maiti iko pale anatakiwa kuswaliwa, Sisi kama tuko 50 wakaswalia watu watatu, sakatu anil baqina, sisi tuliobakia hukumu inakuwa inaondoka ya adhabu kwetu sisi. Lakini swala ya jeneza ikiwepo hapa na sisi tupo watu zaidi ya 200 300, maiti amekaa pale na kuswaliwa akazikwa, tumemwacha, siku zimepita, dhambi inakuwa ni ya kwetu. Hiyo ndiyo fardhu kifaya. Kwa hiyo hukumu ya mtu mwenye kusoma hii elimu ya tajweed katika Uislamu ni fardhu kifaya, kwenda kuitafuta hii elimu ya tajweed. Hukmuhu fardhu kifaya, hukumu yake ni faradhi ya kutoshelezeana. Wal amalu bihi, sasa hapo tunapoelekea na kuifanyia kazi hiyo elimu ya tajweed. Baada ya kwamba ushajifunza elimu ya tajweed, ushajifunza ikhfa ni nini, idhhari ni nini, idghamu ni nini, unajua kabisa idghamu bighunna inataka uweke ghunna kidogo, halafu unasoma tu waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, yani waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Unajua kabisa nuni mbele ya yeye, yani ya ni katika herufi ya idgham. Alafu wewe baada ya kupata hiyo elimu hiyo, wewe unapita tu, wakati unajua kabisa hukumu ya idgham bi ghunna ni kuweka ghunna, manake waman ya'mal mithqala dharratin, sawa eh? Kwa hiyo tuelewe hapa maana ya hukumu hii. Kwa mtu ambaye anajifunza elimu ya tajweed, hukumu yake ni fardhu kifaya. Wal amalu bihi, na kuifanyia kazi sasa hiyo elimu ya tajweed fardhu ainin, ni faradhi ya kila mtu, ni faradhi ya lazima. Kitendo cha kuifanyia kazi baada ya kushajua sasa kuifanyia kazi, kuipractice katika mdomo wako, katika ulimi wako, ni fardhu ainin, ni faradhi ya kila mtu, ala kulli muslimin. Na faradhi hii, kuna baadhi ya faradhi zinahusu wanaume peke yao. Mathalan swala ya jamaa msikitini ni wanaume, mwanamke hajalazimisha jamaa msikitini, hajalazimisha jamaa mwanamke. Ni faradhi kweli kuswali jamaa, lakini ala kulli muslim bas. Lakini katika faradhi ya kusoma, kuifanyia kazi elimu ya tajweed ni fardhu aini ala kulli muslimin wa muslima, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke. Isije kadhaniwa pengine wanaume tunatakiwa tusome Qur'ani vizuri tu, mwanamke hata akishajua elimu ya tajweed afa akasoma anavyotaka yeye, hakuna tabu. Hapana, unatakiwa usome Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Baada ya kuwa ushapata elimu hii ya tajweed, basi usije ukafanya jambo kwa ujinga, unaamua tu kuacha. Unaona kabisa hii ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salah idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Mfano sasa min yawmil jumu'a, ushajua hapo kuna msakna mbele ya yeye, hiyo ni idgham bi ghunna. Wewe unaangalia tu min yawmil jumu'a au kiraman katibin, na wakati umeshasomeshwa somo la tajweed na unajua hiyo ni hukumu ya ikhfa'u, kiraman katibin, kiraman katibin, kiraman ni ikhfa, min dunillah ni ikhfa. Lakini mtu anasema min dunillah, min sharri ma khalaqu, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Na kata anafahamu hii ni nun, kuna ahkamu nun wal mim al mushaddada, kuna hukumu za mim na nun yenye shadda. Unaona kabisa hapo kuna shadda, maana yake inatakiwa ni ghunna, kudhihirisha ghunna katika mfano wa nun yenye shadda, yani qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Allahu alam, na mifano mingine. Kwa hiyo hukumu ya mwenye kusoma hii elimu ya tajweed katika sheria ni faradhi ya kutoshelezeana, lakini kuifanyia kazi hiyo elimu ya tajweed ni jambo la lazima kwa Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Insha Allah, nadhani kwa leo tuishie katika sehemu hii au tumalizie katika dalili. Maana Uislamu, alislamu ala adilla. Ngoja nikuache leo kwa kushibisha kwa dalili, nisikuache hivyo hivyo ukawa na walakini. Ngoja nikupe dalili ili uone Uislamu ulivyo. Alislamu bil adilla au ma'al adilla. Uislamu unaenda pamoja na dalili. Ujisemei semei tu vitu ili mradi unataka wewe, wala takufu ma laysa laka bihi ilm. Jambo una elimu nalo unasema tu. Ukiona jambo linasemwa basi ujue kuna dalili yake. Na hata tunaposema hivi, hii elimu ya tajweed Kuisoma na kufanyia kazi ni jambo la lazima, na kusoma Qur'ani vizuri kwa kuipa kila herufi haki yake na kinachostahili katika hiyo haki, basi jua tunayo dalili yetu. Dalili ni kama ifuatavyo, tunakuandikia hapa ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hebu iangalie hii dalili na uweze na wewe pia kuifanyia kazi. Swali la mwalimu anasema, ma dalilu tajwid, ma dalilu at-tajwid, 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 ma dalilu tajwid, ni ipi dalili ya tajwidi? Ma dalilu tajwidi, ni ipi dalili ya tajwidi? Jawabu lake inakuwa daliluhu, dalili yake qauluhu ta'ala, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu pale aliposema kabisa, sema Allah tabaraka taala, rattilil Qur'ana, anasema Allah tabaraka taala, rattilil Qur'ana tartilan, tartila, tartila. Hii ni aya 4, ayatu rabi', ayatu rabi' min surati al-Muzammil, min surati al-Muzammil, al-Muzammil, al-Muzammil. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tumeangalia maana ya tajwidi katika lugha ya Kiarabu, lakini pia tukaangalia maana ya tajwidi katika sheria ya ulama ahlu tajwid. Daliluhu, dalili yake qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu pale aliposema warattilil qur'ana tartila. Allah anasema warattilil qur'ana tartilan, na isome Qur'ani kwa uzuri. Anaambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ndio tunaambiwa sote, au zidi alayhi warattilil qur'ana tartila. Allah anasema warattilil qur'an, lakini tartilan, na isome Qur'ani usomaji uliokuwa mzuri, usomaji uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo kusoma Qur'ani vizuri ni amri ya Allah tabaraka taala kuja kwa mtume na sisi sote kwa pamoja, kwamba tusome Qur'ani kwa uzuri. Kwa hiyo ukihitaji dalili, dalili ndio hii, iko wazi wazi. Suratul Muzammil, ayatu rabi' min suratul Muzammil, aya ya 4 katika suratu Al-Muzammil. Warattilil Qur'ana tartila, na isome Qur'ani kwa uzuri. Isome Qur'ani kwa uzuri. Ndugu yangu, usisome Qur'ani kwa unavyotaka wewe. Unasoma tu kwa matakwa yako na mapenzi yako, kwa hisia zako. La, soma kama inavyotakikana. Ni muda wako sasa Muislamu kuchukua fursa hii kujifundisha na kujifunza kwa wenzetu ambao alhamdulillah pengine Allah amewafikisha kujua walau kidogo, kwa sababu Qur'ani anayejua vizuri Qur'ani ni yeye mwenyewe Mola wetu ambaye ndiye maneno yake aliyomteremshia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa muda huu sina la ziada ndugu yangu Muislamu, insha Allah nishukuru na utosheke kwa haya machache ambayo tumeyapata katika darasa letu hili la leo. Tuombe Allah tabaraka taala atujalie afya njema na wasaa ili tukutane katika kipindi kijacho insha Allah tabaraka wa taala pindi atakapopenda mwenyewe. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ulikuwa nami ndugu yako katika iman Hassibu Abdul-jabbar Harun hasibatahu, lakini pia nikiwa na al-akh al-karim Sadi bin Suleiman nyuma ya kamera, tunawasilisha kama hivi ambavyo unavyoona. Wallahu.